Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi kizuri hiki, kipindi pendwa cha Manukato ya Sifa, ambapo unapata wasaa mzuri kabisa wa kujifunza neno la Mungu kutoka mahali hapa hapa. Hakika Mungu wa mbingu na nchi aendelee kutubariki sote kwa pamoja. Ninyi ambao mnaendelea kutufuatilia na kutupa support yenu hapa hapa, Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Je, leo tuzungumzie hili swala. Unaposikia kwa habari za kurudi kwake Yesu Kristo, na unaposikia kwamba Yesu Kristo anakuja, au unaposikia jumbe na mafundisho mbalimbali yanayohusu ujio wa Yesu, roho yako inakushuhudiaje? Kuna wengine wanapopata hizi habari au wanaposikia hizi habari wanaona ni kama propaganda au wanaona kama ni vitu ambavyo haviwezi vikatokea. Lakini nataka nikuhakikishie na nataka nikwambie kwamba Yesu atakuja na Yesu atarudi. Kwa hiyo kwa wewe Mkristo ambaye umeokoka, tunaposema kwa habari za Yesu kurudi, unasikiaje? Unasikia nini ndani yako? Roho yako inakusudiaje? Moyo wako unakushuhudiaje? Kuna mwingine unapotamka habari za kurudi kwake Yesu Kristo anaanza kuogopa. Jiulize swali, kwa nini habari za Yesu Kristo zinapozungumzwa kuhusu kurudi, kwa nini uogope? Nini kinachokufanya wewe uogope kwa habari ya kurudi kwake Yesu Kristo? Kwa nini usifurahi? Na Biblia inatuambia roho zetu au dhamira zetu zisipotuhukumu basi tuna ujasiri. Unapoona habari za Yesu Kristo na kurudi kwa Yesu Kristo kunahubiriwa, unaogopa na unaanza kupata hofu. Ndugu yangu, anza kufanya matengenezo mapema. Anza kufanya matengenezo ya kiroho, kwa sababu wenye haki wa Mungu wataishi kwa imani na mbinguni tutaenda kwa imani. Lakini unapoona imani yako haikushuhudii, tunapozungumzia kwa habari za kuja kwa Yesu Kristo, imani yako haikushuhudii, una kazi kubwa sana kufanya. Tafuta huyu Mungu kwa bidii, tafuta huyu Yesu kwa bidii. Vinginevyo utabaki katika hali ambayo Yesu anarudi utajikuta umeachwa, kwa sababu dhamiri yako unaposikia kwa habari za kurudi kwake Yesu Kristo unaanza kuogopa. Hautakiwi kuogopa. Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni mhofu nani? Mwanadamu atakutenda nini? Mimi nataka tuangalie neno ni hofu nini. Kama Mungu yuko upande wako, kwa nini una hofu? Kwa nini unaamini siku Yesu akirudi hautaenda mbinguni? Ile hofu inatoka wapi? Maana yake Biblia inatuambia dhamiri zetu zisipotuhukumu basi tuna ujasiri. Mpendwa katika Bwana, tunapozungumza kurudi kwa Yesu Kristo, sisi kwetu ambao tuko juu ya Yesu Kristo sio jambo la kuhofu au ni la kuogopa. Japokuwa Biblia inatuambia siku za mwisho ni nyakati za hatari, ni siku ya giza, siku hiyo ni siku ya kilio na kusaga meno. Lakini kwetu sisi ambao tuko juu ya Yesu Kristo haitufanyi kuogopa, haitufanyi kwamba tutasaga meno. Ili mradi tuko ndani ya Yesu Kristo, tunatakiwa kuishi kwa imani, lazima tuwe na ujasiri. Maana neno la Mungu nasema waoga na wasioamini sehemu katika ziwa la moto. Kwa tunapozitamka habari za Yesu Kristo unaogopa, wewe uko kwenye kundi baya sana. Unahitajika imani yako isimame vizuri. Ni lazima tunapotamka habari za Yesu Kristo, ni lazima uamini kwamba wewe ni miongoni mwa waliojengwa juu ya Yesu Kristo, maana imani yetu imejengwa juu ya Yesu Kristo. Maana tusipojengwa juu ya Yesu Kristo hatuwezi tukasimama, maana yeye ndio mwamba imara. Kwa hiyo habari za Yesu Kristo zinapotamkwa, habari za Yesu Kristo zinapofundishwa, mtu wa Mungu hautakiwi kuogopa. Tunaposema Yesu anarudi, hautakiwi kuogopa. Sisi ni mashahidi pamoja na Kristo. Sisi tuna roho ya Kristo. Una roho ya Kristo, tunasema Yesu anarudi. Kwa nini uogope? Hiyo hofu ya kuogopa inatoka wapi? Lazima tufanye matengenezo, ni lazima turudi tena miguuni pa Yesu kuomba rehema, kuomba toba. Maana Yesu anaporudi kwetu sisi ni faraja, kwetu sisi ni amani, kwetu sisi ni ujasiri, maana hakuna hukumu ya adhabu juu katika Yesu Kristo. Kwa nini uogope? Kwa nini roho yako inaposikia kwa habari ya unyakuo, kwa habari ya kurudi kwake Yesu Kristo, kwa habari ya kwenda mbinguni, kwa habari ya utakatifu, kwa nini uogope? Kwa nini uogope? Lazima ufanye utafiti. Kwa nini uogope? Ni lazima ujue kwamba Mungu anataka utubu. Mungu anataka urejee tena. Mungu anataka urekebishe njia zako, urekebishe matendo yako, urekebishe tabia zako, urekebishe mwenendo wako, Ili usiwe miongoni mwa watu ambao watakosa kuingia katika ufalme wa Mungu. Hili ni jambo la maana sana, mpendwa msikilizaji unayenisikiliza na unayetazama chaneli hii. Hautakiwi kuwa na hofu au hautakiwi kuogopa tunaposema kwa habari za kurudi kwake Yesu Kristo. Uogope nini? Hauna haja ya kuogopa ikiwa unamwamini Yesu Kristo na umeokoka na unaamini kwamba umeokoka, unaishi maisha matakatifu, unaishi njia nzuri ya Mungu. Hauna haja ya kuogopa. Lakini unapoona unapata hofu na unaogopa tunaposema habari za kurudi kwake Yesu Kristo, hilo nalo ni tatizo kubwa sana, maana waoga wasioamini sehemu yao ni ziwa la moto. Hakika Mungu atupe neema, hakika Mungu aendelee kututakasa, aendelee kutufanya safi, tukawe safi zaidi. Maana nyakati zake Bwana Yesu Kristo kurudi zipo karibu, na kurudi kwake Yesu Kristo, maana yupo mlangoni sasa. Kwa hiyo tuyatengeneze mambo yetu, tutengeneze njia zetu, tumtafute Mungu, tujitakase, tuendelee kuifanya kazi ya Injili ili Mungu wa mbingu na nchi atubariki. Shalom, shalom. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki.